Kwanza kuingia Tanzania. Alipokuwa angali huko Arusha, alinialika kwa mkutano fulani alikuwa nao huko. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza niingie Tanzania. Tangia hapo tukabaki wa ndugu na marafiki. Basi Mungu awabariki. Na Mungu awabariki wote. Tunaweza kufungua Biblia zetu tusome katika Malaki sura 4. Malaki sura 4 mstari wa 5 hadi 6. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse.
Kwa maana angalieni, tazama. Okay. Malaki amesoma sura ya 4 kuanzia mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Tunasoma kwa kitabu ya Luka sura 17 mstari wa 28 mpaka 29. Likewise, also as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they built it. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed.
Luka 17:28. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, ulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Bwana abariki usoma neno lake, mnaweza keti. Andiko ya Malaki sura 4 ambayo tunasoma saa hii ilikuwa ahadi kwa Biblia, lakini imeshakatimia. Bwana wabariki. Hata hiyo inasemwa mwanamke bikira atachukua mimba na atazaa. Hiyo nayo ilitimiaka, na huyo mwanamke bikira alikuwa ni Miriam na akazaa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hata hivyo kwa Biblia hiyo andiko ingali wanaandika kama ni jambo ambalo litatukia, ijapo imeshakatimia. Bwana wabariki. Sasa kutimia kwa maandiko si kusema wataiondoa kwa Biblia. Itakuwa tu hivyo kwa Biblia na itakuwa imeshatimia. Lakini itabaki imeandikwa hivyo hivyo kwa Biblia. Bwana wabariki sana. Tuliona jinsi Bwana Yesu Kristo baada ya kufa yake alifufuliwa akawa nguzo la moto, akapanda mbinguni akawa nguzo la moto. Ndio jinsi nabii anatufundisha na Biblia inasema hivyo.
Sababu Paulo katika njia ya Damaseki alikutana na ule ule Yesu ambaye alikuwa na Petro, alikuwa na mitume wengine. Sababu Paulo yeye hakukuwa mwa ile kundi ya mitume wenye Bwana Yesu alichaguaka, yeye hakukuwa mwa ile kundi. Yeye alikuja baadaye, lakini alikutanana na ule ule Yesu ambaye alikuwa na wale wengine. Sasa yeye mwakati wake Yesu alikuwa ameshakuwa nguzo la moto. Ule ule, si mwingine. Bwana wabariki. Mara mrazi tu una nguzo la moto, una Yesu Kristo. Hawezi kuwa na nguzo la moto kisha na Yesu mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani wapendwa, haiwezekani. Sasa hiyo utakuwa na Mungu tofauti na Mungu ya Wayahudi. Sababu Wayahudi hawajue kama kuna kwaka Jehova na mwingine pembeni kando ya Jehova. Wayahudi hao hawajue hiyo. Wayahudi wanajua kuna kuwa tu Jehova ndiye Mungu wao. Sasa Nabii Branham anasema ule Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo katika Agano Jipya. Sasa wewe ukishakuwa na Jehova Agano la Kale si ni nguzo la moto. Na nabii anasema ndiye Yesu Kristo katika Agano Jipya. Na sasa ukishakuwa na nguzo la moto usitarajie tena Yesu mwingine. Haiko. Haiko. Sasa kama nguzo la moto ni Yesu, kisha kuna Yesu mwingine, njoo huyu. So unaona kama unakuwa na bawili. So unaona kama unakuwa na bawili. Sasa mbale bawili unaabudu nani? Mbale bawili hii wakati utaanza kuomba saa hii, nani anapokea maombi yako? Bwana wabariki. Unaona kama wewe utakuwa na miungu miwili na Israeli alikuwa na Mungu mmoja. Wewe utakuwa na miungu miwili, mmoja ambaye ni mwanadamu wa mwili na mwingine ambaye ni nguzo la moto. Sasa utakuwa na miungu miwili. Bwana wabariki. Hii nguzo la moto ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa hapo kabla, alikuwa nguzo la moto. Sasa katika hii hali angeweza toa damu kwa kutukomboa. Sababu si mnaona moto haiwezi toa damu. Sasa kwa kutukomboa akachukua hii nguzo la moto ikawa mwili, kafanyika mwili. Ndio maana unasikia inaandikwa ndani ya Biblia kwamba hapo mwanzo palikuwa neno, neno ilikuwa pamoja na Mungu, neno ilikuwa Mungu, na neno ikafanyika mwili. Neno ni hii. Inaitwa kwa Kigiriki logos. Hii ndio neno. Sasa hii neno ikafanyika hii mwili kwa ajili ya kutukomboa. Alipomaliza kutoa damu, hii mwili itaenda inabaki kwa kufanya nini? Sababu kazi yake ilikuwa kutoa damu. Akishatoa damu, wanamzika, anafufuliwa. Alipopanda mbinguni akarudia katika huyu umbo. Bwana wabariki. Sasa akakutana na Paulo kunjia Damaseki, Paulo akasikia sauti ikatoka huko. Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Anauliza, wewe ni nani Bwana ambaye namtesa? Nabii anasema hivi, Sauli ni Myahudi. Na Sauli alikuwa mtu ambaye alijifunza sana, alikuwa mtaalamu wa Biblia, alikuwa anajua maandiko sana. Sauli hangeweza ita kila nuru itatoka ataona mbele yake, hangeweza kuita hayo Bwana. Kwa ujuzi alikuwa nao na kwa namna alikuwa. Bwana wabariki. Lakini kwa ile nuru Sauli aliuliza, ni wewe ni nani Bwana? Sababu Sauli alijua kwamba Mungu wa Israeli Yehova anakuwaka munguzo la moto. Ndio maana aliuliza, wewe ni nani Bwana? Sasa alikuwa anatarajia asikie sauti mwambie ni mimi Yehova Mungu wa baba zako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Israeli. Sawa vile alisemaga na Musa. Alikuwa anangojea asikie sauti mwambie hivyo. Sasa akasikia sauti inamwambia ni mimi Yesu wa Nazareti. Bwana abariki. Ukishakuwa na nguzo la moto, wapendwa, Yesu mwingine haiko. Bwana awabariki.
Sasa hiyo picha tuliona jana, ni vizuri tukue nayo ndani ya nyumba zetu, tuinunue, tuitie mframe. Ndugu Branham anasema hivyo. Na tuliona jinsi jana dada moja alikuwa mgonjwa na nguzo la moto ikatoka kwa hiyo picha ikaenda juu ya ule dada na ule dada akapata uponyaji. Bwana wabariki. Acha nisome kitu kingine inaweza kuenda sawa na ile namna tulisoma jana kuhusu kwanza nguzo la moto hii. Ndugu Branham anasema hii mahubiri yake ya 54
Na
54 mwezi wa 9
tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1954, ujumbe unaitwa Ushuhuda wa Afrika Kusini.
tarehe 2, South Africa Testimony, paragraph 63.
Para ya 63 hii.
Sawa, tunasoma a little article.
Jarida makala ndogo.
Now this is not me saying this.
Sasa hili sio mimi nasema.
This is a lady saying this that said it.
Hii ni bibi moja alisema.
She had one framed in their house.
Alikuwa nayo moja akiwa amewekwa kwenye frame ndani ya nyumba yake.
She was at the hospital, and the doctor told her she couldn't live.
Alikuwa hospitali na daktari akamwambia kwamba asingeweza kuishi.
And she was praying, and they had this little picture sitting on there.
Naye alikuwa akiomba. Nao walikuwa na picha hii ndogo wameiweka pale.
And she was
Naye alikuwa
not me, she was looking at this.
sio mimi, alikuwa anaitazama hii.
And she claimed,
Naye akadai
now these are what?
sasa hili ni neno lake.
She claimed that she said, Brother Branham, while watching that pillar of fire above you,
Alidai kwamba alisema, ndugu Branham, wakati nimeitazama ile nguzo ya moto juu yako, nami nikasema,
and I said, dear God,
Bwana Mungu mpenzi,
it isn't our brother Branham,
sio ndugu yetu Branham, ni wewe.
it's you. And said that pillar of fire moved out of the picture and hung over her.
Naye akasema ile nguzo ya moto ikatoka kwenye ile picha ikaning'inia juu yake.
Amina.
Amen.
And how the next day the doctor said,
Na jinsi ilivyokuwa siku iliyofuata, daktari akasema
case dismissed. She was healed.
hili jambo limekwisha.
Now that word, I never, that's not mine.
Naye akaponywa, na hayo maneno ni ya kwake,
I'm only talking a testimony.
sio ya kwangu. Mimi natoa tu ushuhuda wake,
I'm not responsible for that.
mimi siwajibiki na hilo, sikuwepo kuliona jambo hilo.
I never wasn't there to see it. Okay, tuendelee, tuende kwa ingine. God provide the way of healing with the sin, dealing with the sin.
Njia ya Mungu aliyoiweka kwa ajili ya kushughulikia dhambi, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1954, para ya 50.
Ni Bwana wabariki.
Amen.
Unasikia ule dada wakati wa maombi yake alisema, wakati alikuwa anaangalia picha alisema, si ndugu Branham, ni wewe Mungu mwenye kuwa ndani ya hii picha. Si ndugu yangu Branham, ni wewe Mungu. Wakati dada aliangalia picha, maana yake mwa ile picha aliona mo ndugu Branham na Mungu. Sasa mu maombi yake akatia ndugu Branham kando, akaomba Mungu. Bwana wabariki. Akusema ndugu Branham wewe mwenye kuwa ndani ya hii picha, akusema hivyo. Yeye wakati alipoangalia picha aliona Mungu ndani ya picha. Ndio akamwambia Mungu, siangalie kwa ndugu yangu Branham, lakini ni kwako wewe Mungu, ndio naelekeza imani yangu. Sasa akapona. Now I have need to call just certain number. 50, ni 50.
50.
Paragraph 50.
Now, this picture which was taken, this light that was on this picture,
Sasa picha hii iliyochukuliwa, nuru hii ambayo iko kwenye hii picha, kwa
to my opinion, the same pillar of fire, the same pillar of fire that led the children
maoni yangu ni picha ile ile ya nguzo ya moto iliyoongoza wana wa Israeli.
of Israel when I was just about 3 minutes old, it came into the room where I was born, in a little cabin
Wakati na umri wa dakika 3, picha hii iliingia kwenye chumba wakati imezaliwa kitoto kidogo ndani ya kijumba cha mbao.
in Uru. And that same angel of God that led the children of Israel is leading the church today, tonight.
Na malaika yule yule wa Bwana aliongoza wana wa Israeli analiongoza kanisa usiku wa leo.
The same Jesus, the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo yule yule jana na leo na hata milele.
See, you seen it happen.
Naona mliona likitokea.
You understand it, sir? It wasn't taken.
Mnaelewa jambo hilo Bwana?
All right. God bless you.
Ilichukuliwa vema. Mungu awabariki.
I want you, when you go, to take this to your reservation.
Napenda mkienda mchukue hii mkahifadhi.
You can just pack it up
Unaweza ukaifunga tu
there and come pray for.
na ukaja ukaombe hapa.
Bwana abariki.
Amen.
Unaweza uwe nayo na unaweza unaomba hapo. Bwana abariki.
Amen.
Unaweza unaitia na kisha unaposikia uba ya maombi unaweza, si kusema unapashwa. Basi Bwana awabariki. Tunaendelea tuseme tena kitu kingine kuhusu huduma na hii nguzo la moto. Kwa kuiona hapa mwa hii picha, ilitokea wapi ili ingie ndani ya picha? Ilikuwa wapi? Ilitokea wapi ili ionekane mpicha? Hii nguzo la moto ilitoka njo ndani ya ndugu Branham ikaingia mpicha. Ilikuwa njo ndani yake. Hii nguzo la moto ilikuwa nakaa ndani ya ndugu Branham. Sasa ni mwa ndugu Branham njo ilitoka ikaingia mpicha. Tusome. Ndugu Branham anasema yeye ndio alikuwa nayo ndani mwake hii miaka yote, yeye ndio alikuwa nayo, ilikuwa ndani mwake. Tusome Unveiling of God.
Kufunuliwa kwa Mungu tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1954.
Ndio maana ukiona mtu anajiita mchungaji, mhubiri, anasimama mbele ya wana wa Mungu anamwambia ndugu Branham, ndugu Branham ni kama sisi. Ni ndugu alipata kibali fulani, neema fulani, lakini ni kama sisi wengine wote. Si vizuri kumutia ndugu Branham, kumuinua. Ndugu Branham huyo analewa. Kichwa yake haitumike sawa. Mtu ambaye kuzaliwa yake angali na dakika 5, 3 baada ya kuzaliwa, nguzo la moto inakuja kwenye iko, atakuwa kama wewe vipi? Vipi? Wewe na mimi siku tulizaliwa, hata ndege, hata
Hata kunguru,
kama kuko yenye ilifika kwetu sisi ni imbu. Mbu, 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 mustiko,
mbu, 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 mbu.
mbu. Na hivi hapa kwetu Afrika umbu iko mingi. Tulipozaliwa mama alikuwa analinda umbu isifike hapo. Lakini ndugu Branham yeye nguzo la moto ilifika hapo.
Amen.
Bwana abariki. Hata kama sisi tunasema hatutamuinua ndugu Branham, lakini tayari Mungu ameshamuinua. Mungu ameshamuinua. Haiko sisi hatutazuia ndugu Branham kuinuliwa. Tayari Mungu ameshamuinua.
Amen.
Bwana wabariki. Availing of God.
Kufunuliwa kwa Mungu, para ya 362.
This visible pillar of fire that is scientifically proven
Nguzo hii ya moto inayoonekana ambayo ilithibitishwa kisayansi
many years ago,
miaka mingi iliyopita,
as a little boy
kiwa mtoto mdogo, kijana mdogo,
spoke to me out there and he told me I'd live right here. What I would take place, what would take place,
nikiwa mvulana, ilinena kwangu na kusema kwamba ningeishi mahali hapa na nini ambacho kingetokea mahali hapa.
telling you about it. And then it,
Nikiwaambia kuhusu hilo na kisha dash dash.
one day, down on the river, before the ministry started, first revival, he appeared in the skies.
Siku moja kule mtoni, kabla ya huduma kuanza, ufufuo wa kwanza,
He
alionekana angani,
identified himself and gave the commission.
kajitambulisha mwenyewe na kutoa agizo.
All these years,
Miaka hii yote
I hid it in my heart,
nimelificha moyoni mwangu,
veiling Christ,
nikimfunika au nikimfunika Kristo,
same pillar of fire interpreting the word as promised.
nguzo ya moto ile ile ikilitafsiri neno kama ilivyoahidiwa.
Nataka uone hilo. All these years,
Miaka yote hii
I have hid it in my heart.
nimeificha ndani ya moyo wangu. Ndio.
Amina. Hii miaka yote, hii nguzo la moto ambayo mnaona leo kwa picha, hii miaka yote nilikuwa nimeificha ndani yangu.
Amen.
Ndani yangu ndio ilikuwa. Ndani yangu mimi ndio ilikuwa. Nataka nisome tena. Saa zingine sikusoma vizuri mara ya kwanza. All these years
Miaka yote hii
I have hid it in my heart,
nimeificha moyoni mwangu,
veiling Christ,
nikiwa nimemfunika Kristo,
same pillar of fire interpreting the word as promised.
nguzo ya moto ile ile ikitafsiri neno kama ilivyoahidiwa.
We are in the last day,
Tuko katika siku ya mwisho,
just the coming of the Lord.
kuja tu kule kwa Bwana.
And if you find yourself outside that veil, which is death, to stay out.
Na wewe mwenyewe ukijikuta huko nje ya hiyo pazia ambalo ni mauti kukaa nje huko.
Will you, by faith this morning, say, by God's help and with your help, Lord, I want to break through that veil.
Je,
I want to get in where you are
rudisha.
to see the full word of God.
Je, unaweza kwa imani kusema asubuhi ya leo kwamba kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wako Bwana, nataka nipasue na kuvunja hiyo pazia niweze kuingia humo ndani na kuona neno lako Mungu kwa ukamilifu?
Bwana wabariki.
Amen.
Na tumalizie tena kitu kingine tulikuwa nayo jana. Nilisema kuhusu mkono ya kuume wa Mungu, sababu kuna andiko kwa Biblia inasema Bwana Yesu alipofufuliwa alienda mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana wabariki. Mafikiri yetu wakati tulikuwa kwa sehemu tuliwaza kama mbingu kuna kiti fulani yenye mtu mmoja amekaa huko, sasa Yesu yuko kwa mkono yake ya kuume. Sasa nabii anasema haiko hivyo. Nabii anasema ile mnasikiaka Yesu anaenda kwa mkono wa kuume ya Baba Mungu, ni kusema alipotoka hapa duniani alirudi mwa ile mamlaka yake ya umungu mbinguni.
Aliondoka hapa akienda walipopaa mbinguni, akarudi katika mamlaka yake ya umungu. Hiyo ndio kuketi kwa mkono ya kuume. Tusome nabii.
Ujumbe maswali na majibu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1964 para ya 108.
When man was made in the image of God, and then God came down in the image of man to redeem man.
Mtu alipofanywa katika sura ya Mungu na kisha Mungu akaja kuingia ndani, akaja kuwa katika sura ya mtu kumkomboa mtu.
That brought man and God together.
Hilo lilimleta mtu na Mungu pamoja.
Heavens and earth hugged and kissed each other.
Mbingu na nchi vilikumbatiana na kubusiana moja kwa mwingine.
God and man embraced each other as fatherhood and sonship.
Mungu na mtu walikuungana kwa kumbatiana
When the Logos became flesh and dwelt among us,
kuwa ubaba na umwana wakati yule Logos alipofanyika mwili na kukaa miongoni mwetu.
Jesus said, I came from God and I go to God.
Yesu alisema nilitoka kwa Mungu na narudi kwa Mungu.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
After his death, burial, resurrection, and ascension, when the
Baada ya kifo chake, kuzikwa, kufufuliwa na kupaa body.
body was taken up to sit at the right hand of God.
Wakati ule mwili ulipochukuliwa na kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu.
Now, I don't mean God's got a right hand.
Sasa simaanishi kwamba Mungu ana mkono wa kulia.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
But the right hand means in power and authority of God.
Lakini mkono wa kulia wa Mungu unamaanisha katika nguvu na mamlaka ya Mungu.
That in that name everything in heaven is named after it and subject to it.
Kwamba kwa jina hilo kila kitu mbinguni kimeitwa kwa jina hilo na kutiishwa kwa jina hilo.
Tuangalie kitabu cha Efeso. Bwana Yesu alipopanda mbinguni alirudi kwenye mamlaka hii mamlaka ya umungu. Hii ndio inaitwa kuketi mkono ya kuume. Alirudi kwenye mamlaka yake ya ubaba ya umungu. Kitabu ya Efeso ni Church book. Church book. Ile itachukua muda tena mrefu. Tuangalie Hebrew, tusome hii na twende kwa mambo mengine. Sura 16. Waebrania
Waibrania sura ya kwanza tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1957 para ya 115, 116.
na 6. Waebrania
Hebrews chapter 1.
tuchukue hiyo Waebrania alihubiri tarehe 21 mwezi wa 8 57. Waebrania sura ya kwanza paragraph 117.
Okay.
117. Okay. The end of the world, they shall perish.
Mwisho wa ulimwengu wataangamia.
The world shall perish.
Ulimwengu utaangamia.
And all the things of the world shall perish.
Lakini na mambo yote ya ulimwengu yataangamia.
He would fold them up like a vesture.
Ungeweza kuyakunja kama vile vazi.
They'd be old and tarnished and go away.
Yatazeeka na kugeuzwa na kutoishwa, lakini
But you remain Thou remain forever.
Wewe utabaki milele, lakini mwanangu, wewe ni mwanangu,
But my son, this day I have begotten thee,
leo hii nimekuzaa,
and will never perish, sitting at the right hand of the majesty.
nawe hautaangamia kamwe. Uketi mkono wa kulia wa aliye mkuu.
What does right hand mean?
Mkono wa kuume maana yake nini?
Not God has got a right hand that somebody is sitting on it.
Si kwamba Mungu anao mkono wa kulia ambapo mtu fulani ameketi juu yake.
Right hand means the power and authority.
Mkono wa kulia maana yake ni nguvu na mamlaka.
Got the authority of everything in heaven and earth.
Anayo mamlaka ya kila kitu mbinguni na duniani,
And all the heavens and the earth is made by him.
na mbingu zote na nchi vimefanywa na yeye.
Bwana awabariki.
Amen.
Nadhani tunaona maneno fulani kwa yenye tulikuwa nayo jana. Sasa tutaendea ya leo. Bwana awabariki. Leo tutajifunza kuhusu majina matatu ya umwana. Kuna ujio tatu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii anatuambia kuna ujio tatu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mara ya kwanza Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kwa kutukomboa. Alikuja kufia bibi harusi wake msalabani. Akatoa damu yake ili amununue ama amuokoe, amkomboe bibi harusi wake. Mara ya pili Bwana Yesu anakuja kwa kumchukua bibi harusi wake katika kunyakuliwa. Na mara ya tatu Bwana Yesu anakuja na bibi harusi wake kutawala duniani. Hiyo ni ujio tatu. Hiyo ujio tatu ni ujio tatu ambayo inaambatana na bibi harusi. Bwana wabariki. Hiyo ni ujio tatu kwa bibi harusi. Sasa Wayahudi hao hawajue hiyo maneno ya ujio tatu, hawaijue. Hiyo ujio tatu ni inaelekea ni bibi harusi. Anakuja kwa ajili ya bibi harusi. Wayahudi hao wana ujio mbili tu. Hiyo ujio mbili nabii anasema inaandikwa kwa kitabu ya Zodiac. Anasema ujio wa kwanza alizaliwa kwa bikira, na ujio wa pili anakuja kama simba la kabila la Yuda. Kwa kitabu ya Zodiac hiyo inaitwa Leo, maana yake simba. Hiyo ni ujio wake wa pili. Hiyo ni maneno inaelekea Wayahudi. Bwana wabariki. Hiyo mambo yote Nabii Branham Mungu alimtuma afundishe mambo kama haya. Bwana awabariki. Kitu moja ninataka kuambia ni hivyo wapendwa, nyinyi ambao mnanisikia saa hii, sababu Wakristo wanazoea kuwa na tabia fulani. Wakiona mgeni anakuja anahubiri namna nyiko naonekana kuwa tofauti na namna mchungaji anamhubiri kila siku, yeye anakuwa anaona kama ule mgeni njoo eko na Mungu, mchungaji wake ana Mungu. Yeye anakuwa anaona saa ule mgeni njoo anajua maneno ya Mungu, mchungaji wake hajui. Sasa hiyo nabii anasema si hivyo. Bwana wabariki. Sababu kama mchungaji wako angejua maneno ya Mungu, angekuongoza mpaka hapa kwenye uko leo. Sababu mwenye anakufikisha kuwa kenye uko leo haiko mimi. Mimi nakutana tayari umeshakuwa Mkristo. Sasa mwenye alituma ukuwe Mkristo haiko mimi. Kuna mtu fulani ambaye alihubiri, alikulinda mpaka ukawa Mkristo. Bwana wabariki. Si kati yenu hapo kulikuwa makahaba, walevi, wezi. Kuna watu fulani, kuna watu ambao waliwahubiri alafu mkawa Wakristo.
Sasa kwa saa hii mimi ninahubiri tayari kwa Wakristo. Bwana wabariki. Sasa wao kazi ambao walifanya ni kubwa kuliko yenye mimi naweza kufanya saa hii. Sababu wao ndio walituma nyinyi muwe Wakristo. Bwana wabariki. Hii maneno ya mwana wa Adamu, nguzo la moto, singeenda kuihubiri kule kwa walevi huko. Singeenda kuhubiri kwa vilao hiyo, vilao vya pombe. Singeenda kuhubiri maneno huko. Bwana wabariki. Hii ni maneno niko nahubiri kwa watu ambao tayari ni Wakristo. Sasa kuna wale ambao walifanya nyinyi muwe Wakristo. Bwana wabariki. Sasa Mungu alituita, kila mtu anampatia sehemu fulani mkazi ya Mungu. Bwana wabariki. Yenye mimi naweza, yenye hao watumishi wa Mungu wanaweza fanya ufalme wa Mungu, mimi siwezi nikaifanya. Bwana wabariki. Wana upekee fulani katika ufalme wa Mungu. Kuna mambo fulani ambayo nao wanaendea yenye mimi siwezi fikia huko. Bwana wabariki. Na mimi naweza kufanya hii moya, labda naye hawezi kuifanya. Sasa Mungu alituita hivyo. Ndio maana kuna hiyo huduma tano ya Waefeso. Ni juu ili tujenge bibi harusi, ili bibi harusi akamilike, lazima kuwe hiyo huduma zote. Sasa wewe mtu mmoja hawezi kuwa na huduma zote. Bwana wabariki. Huyu mwingine anaweza kuwa mchungaji, ni huduma wake. Mimi naweza kuwa missionary, naweza kuwa mwalimu, naweza kuwa evangelist. Kila mtu ana sehemu yake Mungu alimpatia. Sasa wote si walimu. Sasa wewe ukitaka kila mtu awe mwalimu unakosea. Bwana wabariki. Wote si walimu. Sasa wewe ukitaka kila mtu hapa Tanzania, kila mchungaji awe mwalimu, unakosea. Bwana wabariki. Na wote si wa injilist, wote si wa apostles. Kila mtu ana mahali ambapo Mungu amemtia. Sasa tuna huyu anajenga anafikia hapa, na mimi nakuja natia na mimi ya kwangu. Huyo mwingine naye atakuja anatia ya kwangu, na bibi harusi anaenda anakamilika. Bwana wabariki. Nipenda sana niseme kuhusu hiyo sababu inazoea kuwa hivyo na waaminio wengi. Si hivyo, si kusema mimi ninahubiri hapa maanake niko wa kipekee sana kuliko hao watu ambao waliteseka na kuwatumikia, kuwahudumia usiku mchana. Sasa mimi si wa kipekee hapa, haiko hivyo. Lakini nina neema fulani ambayo Mungu alinipatia. Naweza kusema ka kitu fulani kenye naweza kuongeza kwa ile ambao una tayari uko nayo. Bwana wabariki. Sasa nabii anasema kuna ujio tatu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusome kwanza hiyo. Tunaisoma kwa hii kitabu The Angel of the Covenant.
Malaika wa Agano, ujumbe huu. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1954, para ya 6.
But will be gone at that time. Yes, sir.
Lakini tutakuwa tumeondoka kwa wakati huo.
The angel of the covenant.
Ndiyo Bwana.
Yeah.
Malaika wa Agano tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1954 para ya 6.
But will be gone at that time.
Yaani tutakuwa tumeondoka katika wakati huo.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
There is part of us that's immortal.
Kuna sehemu yetu ambayo haifi.
No atom, no hydrogen or nothing is needed for that.
Hakuna atomi, hakuna hydrogen inayohitaji au chochote.
It's a spirit. Hii iko inaonekana kidogo sana kwako. Sasa wakati unapenda uisome kwa kutafsiri iko na kubeba muda.
Okay.
Hakuna atomi, hakuna hydrogen, hakuna chochote kinachohitajika, ni roho.
Will be caught up in a moment, in a twinkling of the eye, to meet the Lord in the air.
Tutatwaliwa mara moja, kufumba na kufumbua na kukutana na Bwana wetu hewani.
There are three comings of the Lord.
Kuna kuja kwa Bwana kutatu.
You know that? You know that.
Mnalifahamu hilo.
There is three of everything in the scripture.
Kuna tatu tatu katika maandiko.
Three is God's perfect number.
Tatu ni namba ya Mungu ya ukamilifu.
3, 7s, 12s, 24s, 40s, 50s.
3, 7, 12, 24, 14, 15.
But 3 times he came.
Lakini alikuja mara tatu.
Once to redeem his bride.
Ya kwanza kukomboa bibi harusi wake.
So unaona kama inaelekea kwa bibi harusi. He comes the next time we meet him in the air to receive his bride.
Anakuja mara nyingine kukutana naye hewani kumpokea bibi harusi wake.
He comes the next time in the millennium with his bride.
Anakuja mara nyingine tena katika utawala wa miaka 1000 na bibi harusi wake.
That's after the wedding supper is over.
Hiyo ni baada ya ile karamu ya harusi kumalizika.
We return back for the millennium.
Tunarudi tena kwa ajili ya utawala wa miaka 1000.
I want to see him, don't you?
Ninapenda kumuona. Je, sina nyie hivyo hivyo?
Bwana wabariki. Nabii anasema kuna ujio tatu wa Kristo.
Amen.
Mara ya kwanza alikuja kuomboa biharusi wake, mara tatu alikuja kunyakua biharusi wake, mara pili anakuja kunyakua biharusi wake, mara tatu anarudi na bibi harusi atawale hapa kama mfalme na malkia. Na hiyo itakuwa ni mutawalo wa miaka 1000. Bwana wabariki. Jinsi kuna ujio tatu wa Bwana, kuna pia majina matatu ya umwana. Bwana wabariki. Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa mwana wa Adam. Alipokuja mara ya kwanza aliitwa mwana wa Adam. Alipokuja mara ya kwanza, Bwana wabariki. Aliitwa mwana wa Adam kwa kuthibitisha ama kwa kutimiza andiko yenye kuwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19, sura ya 19, mstari wake sijue 18 hivi, 15, 18. Musa alisema wa milele, aliambia wana wa Israeli, wa milele Mungu wenu atainua nabii wa sawa na mimi miongoni mwenu. Bwana awabariki. Sasa wakati Bwana Yesu alikuja, alitimiza ile yenyewe Musa alisemaka. Alikuja mara ya kwanza aliitwa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu, ukisikia tu kwa Biblia wanasema mwana wa Adamu ni nabii. Bwana wabariki. Mungu aliita Ezekieli mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nabii. Tusome kwanza kitabu cha Ezekieli. Ezekieli. Ukisoma fasi yote utasikia Mungu anapotaka kuongea na Ezekieli alikuwa anamuita mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Tunaweza soma fasi yote tu unaweza kutana, lakini tusome hapa ku sura yake 6.
Sura yake ya sita mstari wa kwanza mpaka wa pili. And the word of the Lord came unto me, saying, Son of man,
Neno la Bwana likanijia kusema, mwana wa Adamu. Hapo kwenye Kiswahili imesema mwanadamu, inatakiwa iwe mwana wa Adamu.
set thy face toward the mountains
Mwana wa Adamu, elekeza uso wako uitazame milima ya Israeli,
of Israel and prophesy against them.
ukaitabirie ukisema,
Bwana wabariki. Si unaona Mungu anaita Ezekieli, anamuita mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu maana yake nabii. Bwana awabariki. Sasa kuko tofauti kati ya the son of man na a son of man.
yule mwana wa Adamu na mwana wa Adamu,
Tungekuwa na ubao, tungekuwa tuko tunaandika hiyo maneno. Kuko tofauti kati ya the son of man na a son of man.
yule mwana wa Adamu na mwana wa Adamu.
Bwana awabariki. The son of man
Yule mwana wa Adamu.
ni Mungu nabii. Mungu nabii. Na a son of man ni nabii wa Mungu.
Mwana wa Adamu ni nabii wa Mungu. Yule mwana wa Adamu ni Mungu nabii.
Mungu nabii. Bwana wabariki. The son of man. Nasema vizuri, the son of man ni Mungu nabii.
Yule mwana wa Adamu ni Mungu nabii.
Mungu anakuwa nabii. Sasa a son of man ni nabii wa Mungu.
Mwana wa Adamu ni nabii wa Mungu, lakini yule mwana wa Adamu ni Mungu nabii.
Ni kama Ezekiel hapa, Mungu alimuita mwana wa Adamu. Si mnaona? Ezekiel alikuwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu naye aliuliza, mmesema nini kuhusu mimi mwana wa Adamu? Sasa kimwana wa Adamu na ya Bwana Yesu na Ezekiel inaachana. Bwana Yesu yeye alikuwa the son of man.
Yule mwana wa Adamu,
Ezekiel yeye alikuwa a son of man.
mwana wa Adamu tu, bila kuwa na neno lingine.
Inaenda vizuri hiyo? Sawa. Sasa Musa, Yeremia, Ezekiel, wale wote walikuwa, kila mtu alikuwa a son of man. Manake nabii kati ya manabii wengine. Bwana wabariki. Lakini the son of man, hiyo ni Mungu mwenyewe anakuwa nabii. Bwana awabariki. Sasa Bwana Yesu anakuja katika majina matatu ya umwana. Hiyo majina matatu ya umwana ni kazi ama ni vitajiko ama ni role, ni roles, ni sifa.
Sifa.
Bwana awabariki. Na hizi sifa zote ni za Mungu peke yake, ni za Mungu mwenyewe. Ni Mungu njo anakuja. Kuna wakati fulani Mungu anatumika kama mwana wa Adamu, kuna mara Mungu atatumika kama mwana wa Mungu, na safari nyingine Mungu atatumika kama mwana wa Daudi. Yote tatu si ya mwanadamu, ni ya Mungu peke yake. Bwana awabariki. Tusome hiyo kwanza. Sasa nabii anasema hivi. Unaweza tia hiyo picha?
Iko mbili. Onyesha.
Inaonekana?
Haionekani sababu ya mwanga,
Haionekani vizuri sana. Hawezi kuitia rangi ionekane, eh?
sababu ya mwanga wa nje.
Mwanga wa nje. Sawa.
Sasa kuna nini fulani nilichora, tuone kama inaweza kuonekana. Haionekani nadhani. Mnaiona huko? Mko mnaona huko? Ah, sawa. Sasa nabii anasema hivi. Bwana wabariki. Bwana Yesu yeye alikuja mwanzo ya vizazi ya kanisa. Sababu vizazi saba vya kanisa vilianza ni baada ya kifo ya Bwana Yesu, kufufuliwa kwenda mbinguni. Wakati Roho Mtakatifu anakuja, anashuka, vizazi saba vya kanisa vikaanza. Bwana wabariki. Sasa tunaweza kuchukua hii mimbara hii kama vizazi vya kanisa. Hapa mpaka hapa ni vizazi vya kanisa. Tunaweza chukua hii kama vizazi vya kanisa. Bwana wabariki. Sasa huku kumwanzo, kabla vizazi havijaanza, kulikuwa mwana wa Adam, the son of man.
Yule mwana wa Adamu.
Ilikuwa ni Bwana Yesu Kristo. Bwana wabariki. Na huyu the son of man alikuwa na ishara yenye ilikuwa inaacha watu waone kama ni the son of man. Ishara yake ilikuwa kupambanua siri za mioyo ya watu.
Amen.
Hiyo ishara njo ilimtofautisha na manabii wengine wote. Na njo ile ishara njo ilituma wateule wa wakati huu walipoona hiyo ishara wakaona ndani yake the son of man.
Yule mwana wa Adamu.
Wakaona ndani mwake Masia. Bwana Yesu hakukuwa anatembea kwa kifua yake wanaandika Masia. Ama hakukuwa wakati yuko anatembea, kama unakutana naye njiani, macho yake mnatoka miali za moto, ukiona hivyo unasema Masia huyo. Bwana Yesu alikuwa mwanadamu sawa na wengine. Alikuwa anavalia mavazi kama wengine. Alikuwa anatumia chakula kama watu wote. Bwana wabariki. Ndugu Branham anasema alikuwa mwanadamu wa kawaida, mkiwango angeweza hata kuoa naye kuzaa. Alikuwa mwanadamu 100 kwa 100 na pia alikuwa Mungu 100 kwa 100. Bwana abariki. Alikuwa kabisa mwanadamu mpaka hata naye nabii anasema, Biblia kwanza inasema alijaribiwa katika njia zote kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Sasa nabii anasema alijaribiwa hata kwa wanawake, lakini hakutenda dhambi. Bwana wabariki. Sasa alikuwa mwanadamu wa kawaida, mwanadamu 100 kwa 100, Mungu 100 kwa 100. Bwana awabariki. Sasa kitambulisho gani, nini ilikuwa inaacha wateule wa ule wakati waone kama huyu njoo ahadi inatimia, huyu njoo Masia, huyu njoo mwana wa Adamu? Kitambulisho chake ilikuwa ni kupambanua siri ya mioyo ya watu. Sasa wakati anapambanua siri ya mioyo ya watu, wateule walikuwa wanasema huyu ni Masia, lakini Wafarisayo walikuwa wanasema huyu ni Beelzebul. Hiyo hiyo ishara akiifanya, wamoja wanasema ni Masia, wengine wanasema ni Beelzebul. Hiyo hiyo ishara. Bwana awabariki. Amina. Sasa ilikuwa njoo huyo hapa, alikuwa mwana wa Adam. Sasa akafa msalabani. Alipofufuliwa, hiyo kimwana wa Adamu ikaisha. Sababu mwana wa Adamu ni Mungu anakuwa nabii, na nabii ni mwanadamu. Nabii haiko hewa, nabii ni mtu, mwanadamu. Sasa wakati alikufa anafufuliwa anaenda mbinguni, ile kazi ya mwana wa Adamu ikakomea hapo. Sasa vizazi vya kanisa vikaanza. Sasa hivi vizazi vya kanisa, akawa sasa mu vizazi vya kanisa mwana wa Mungu. Ule ule mwenye alikuwa mwana wa Adamu, sababu aligeuka alipopanda mbinguni akawa nguzo la moto, akawa Roho Mtakatifu. Sasa kwa hiyo umbo ya Roho Mtakatifu akaanza kuongoza vizazi vya kanisa saba.
Mkila kizazi alikuwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu akiongoza kanisa. Bwana awabariki. Amina. Ilikuwa hapa ni ujio wake wa kwanza. Sasa kama vizazi vya kanisa vinakuisha, vinafika kumwisho, kizazi ya mwisho ni ya Laodikia. Kama kizazi ya mwisho nayo ya Laodikia inaisha, sawa, huku tena hii fasi tena huku kumwisho, mwana wa ule mwenye alikuwa hapa, huyu mwana wa Adamu atarudia tena hapa. Bwana wabariki. Atarudia tena hapa. Hii kurudia yake ya hapa njoo wanaita ujio wa pili. Ujio wa pili maana yake huyu mwenye alikuya hapa tunamuona tena hapa. Bwana wabariki. Hapana yenye ilikuwa humu vizazi. Ile ilikuwa pale mwanzo, ile ilikuwa pale mwanzo inakuya tena hapa. Ndio maana ukisoma Biblia yote, mahali pote nye Bwana Yesu anaongea kuhusu ujio wake wa pili, alikuwa tu anasema mwana wa Adamu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapokuja. Ujio wake wa pili alikuwa anaulinganisha na jina lake la mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu atakapokuja atakutana imani duniani. Mwana wa Adamu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapo, kila mara alikuwa anasema tu mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Someni Biblia nzima, utakutana hivyo. Bwana wabariki. Hapa katikati ataingia kama mwana wa Adamu. Hiyo ni mafundisho ya nabii. Ataingia hapa kama mwana wa Adamu. Sasa akimaliza hapa umwana ya Adamu, njoo sasa anakuwa sasa mwana wa Daudi. Ndugu wewe unaweza kunisaidia kuja. Sawa, ndugu anaweza simama hapa hivi. Huyu mwana wa Adamu alikuwa hapa. Si unaona? Mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Sawa? Sasa akimaliza mwana wa Mungu kwa vizazi vya kanisa, kabla ya mwana wa Daudi hayaingia, kabla hii kazi ya mwana wa Daudi hayaingia, atarudia tena hapa katikati ya mwana wa hapa katikati. Si unaona mwana wa Mungu ilianza pale kumwa kizazi ya Efeso mpaka Laodikia. Sasa hapa kati ya kizazi ya mwisho ya Laodikia na huyu mwana wa Daudi, Yesu ataonekana hapa katikati tena kama mwana wa Adamu. Kama anamaliza sasa hii mwana wa Adamu hapa, ndio sasa mwana wa Daudi anaanza, ndio utawala miaka 1000. Sio kama inaonekana hiyo. Inaonekana sana. Sasa tusome nabii. Tunasoma nabii kwa kitabu yake. Nadhani mliona hiyo kitu. Mumeiona hiyo kitu. Sawa. Naomba Mungu muione. Nataka Mungu, naomba Mungu muione. Bwana wabariki. Tunasoma kwa hii kitabu. Amina. Kabla sijasoma, napenda tena muone hivi. Huyu mwana wakati alionekana hapa kama mwana wa Adamu, alitimiza andiko gani? Hapa mwanzo hapa. Alitimiza andiko gani? Nani anaweza kukumbuka? Hapa mwanzo, hapa mwana wa Adamu hapa kumwanzo ilikuwa andiko gani ilitimia? Kumbukumbu la Torati. Njoo ilitimia hapa. Bwana wabariki. Sasa hapa wakati mwana wa Adamu ataonekana tena hapa, lazima kuwe tena andiko yenye itatimia ya hapa. Sasa yenye itatimia ya hapa haiko tena kumbukumbu la Torati. Yenye itatimia ya hapa ni Luka 17. Njo yenye itatimia hapa.
Bwana wabariki. Ndio itatimia hapa. Luka 17 ndio itatimia hapa. Sawa, Bwana wabariki. Sasa tutajifunza nabii, tutajifunza neno. Bwana wabariki. Unajua wapendwa, Yesu hatarudi sababu wewe unataka arudi. Yesu hatarudi sababu wewe unataka sana Yesu aje. Haiko hiyo. Wala Yesu hatakataa kurudi kwa sababu wewe hauyakuwa tayari. Haiko hiyo. Yesu wakati wa Mungu ikifika, Yesu atarudi kwa kutimiza maandiko. Bwana wabariki. Ujio wa kwanza wa Bwana Yesu ilikuwa ni kutimiza maandiko, na ujio wa pili nao ni kutimiza maandiko. Bwana Yesu alikuwa anaambia Wayahudi, nyinyi Wayahudi mnasoma maandiko na mnadhani mtapata uzima kwa yale maandiko, lakini maandiko yale yote ambayo mko mnasoma hapo si ni kuhusu mimi yale maandiko yanasema. Bwana wabariki. Yale maandiko yote inaongea kuhusu mimi. Amina. Na sisi pia tuangalie maandiko, tuone maandiko gani ambayo yalipaswa kutimia leo. Bwana wabariki. Ukiona yale maandiko yanatimia, amina. Maandiko yakitimia tu, ukiyaona yanatimia, yenye ingeleta ujio wa pili wa Yesu, ukiona inatimia, hata kama Yesu hauyamuona, hata kama Yesu hauyamuona, hauyamugusa, lakini ukiona tu maandiko yanatimia, maana yake Yesu yuko mahali fulani. Lakini kama maandiko bado hajatimia, mtu akikwambia Yesu ashakuja, umuulize sasa, mbona hii andiko hayatimia? Mbona hii andiko hayatimia? Bwana wabariki. Sababu ujio wa Yesu ni kutimiza maandiko. Shati maandiko yatimie. Bwana wabariki. Amina. Na nataka muone tena jambo lingine. Wakati wote Mungu alitoa ahadi kubwa kwa ajili ya ulimwengu. Ile ahadi siku ya kutimia kwake kulikuwa nabii kudunia. Ile nalo hiyo nayo nataka muione. Mungu aliahidi Abrahamu, alimwambia mimi mwenyewe uzao wako itabaki katika utumwani miaka 400, alafu nitashuka mwenyewe. Akusema atatuma mtu, alisema nitashuka mwenyewe na nitaenda kuwatoa huko. Ile andiko, ile ahadi, siku ya kutimia kwake Musa alikuwa duniani. Bwana wabariki. Siku ile ahadi ilitimia, kudunia kulikuwa mtu mmoja anaitwa Musa. Bwana wabariki. Mungu aliahidi sauti ya mtu iliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Aliahidi hiyo. Ile andiko siku moja ilibidi itimie. Siku ya kutimia kwa ile andiko kulikuwa mtu duniani, alikuwa Yohane Mbatizaji. Bwana wabariki. Na Mungu alisema kwa kitabu cha Isaya, alisema kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, jangwani. Katika siku ya sauti ile milima yote itashuka na mabonde yatajazwa, na njia zote ambazo zina gunjama gunjama zitanyoshwa. Bwana wabariki. Na wenzetu wa pastors sawa na sisi, sawa nasi ambao walikuwa wanasoma nao maandiko na kuhubiri, Watoto wa Mungu walikuja wanafungua kila mara, kila siku ya Sabato walikuwa wanafungua maandiko. Ana Bwana sifiwe kwa lugha yao kule kwao, shalom shalom. Kisha wanasoma. Kuna siku ambayo Mungu wetu atakuja kututembelea hapa na atatutoa kwa utumwa ya Warumi, sababu kwa ile wakati Israeli alikuwa anavamiwa na Warumi. Mungu wetu atakuja atatuondoa kwa utumwa ya Warumi. Lakini aliahidi kabla ya kuja kwake kutakuwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku ya sauti hiyo milima yote itashuka. Wadada wa ndugu wa hiyo kanisa ya kule mwanzo wakisikia hiyo maneno walikuwa wanafurahi sana, sababu kuna wengine ambao walikuwa wanateseka sana, shida nyingi kwa kufika kwa ibada, sababu alikuwa anaishi nyuma ya mlima. Sasa wakisikia hiyo ilikuwa kabisa faraja kwao. Walikuwa wanasema kweli milima itashuka. Bwana abariki. Sasa mume na mke wakati wanatoka kwa ibada wanaanza rudi nyumbani, wanaenda tena wanaona ile mlima wataupanda, alafu wanaishi huko nyuma. Kisha huyu ndugu anaambia mke wake, mke wangu usijali, hii mlima itashuka hii. Siku Masia atakuja, hii mlima itakuwa tena. Wewe shikilia tu imani. Bwana wabariki. Lakini siku moja hiyo neno walikuwa wanaongojea itimie vizazi kwa vizazi. Kuna siku ambayo ilitimia. Kutimia yake ilikuwa Yohane Mbatizaji. Wanakutana mtu mmoja yuko kwa mto ya Yordani. Nabii anasema alikuwa na matope inapanda mpaka kwa nini? Kwa goti. Anasimama kwenye matope, iko na ubiri, tengenezeni njia ya Bwana, tubuni dhambi. Sasa wanawake ambao walikuwa huko asubuhi asubuhi wanakutana hiyo, wanarudi wakaenda kuambia, wakaenda kutangaza habari. Kuna mtu mmoja huko yuko na ubiri, kwa kumuona hivi ni anaonekana kama mwenda wazimu, sababu achanue nywele, meno ya kuoza, atuelewe ni jambo gani. Sasa mapasta wa ile wakati wakatuma mashemasi. Wakatuma mashemasi, endeni muswali ule mtu ni nani, ametokea wapi, alafu mtuletee jibu. Walipofika huko wakaona mtu mmoja hivi wa kutisha, aina yake ni ya uchafu. Nabii anasema alikuwa anafanya miezi mitatu alikuwa anaoga mara moja kwa miezi mitatu. Sasa wanakutana mtu aina hiyo. Sasa wanamswali, wewe ni nani? Ili tubebe habari kwa wenyewe wametutuma. Wewe ni nani? Wewe ni Elia? Anasema mimi si Elia. Sasa wewe ni nabii? Anasema la, mimi siko nabii. Sasa wewe ni nani? Ili tubebe habari kwa wenyewe wanatutuma. Anawaambia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Bwana wabariki. Wale mashemasi walipofika, waliposikia hiyo jambo, wanasema kweli tumekutana na mtu mwenda bazimu. Huyo kabisa anagonjwa kichwa. Wewe unasema wewe ni sauti. Mbona Biblia inasema siku ya ile sauti milima yote itashuka? Mbona kwenye tunatokea milima yote ingali?
Huyu anamswali mwenzake, "Eh Bwana, wewe unaishi huko nyuma ya mlima wa Mizeituni, mlima umeshashuka." Bwana wabariki. Huyu anasema la, mlima ingali. Sasa kwa nini huyu anasema ni yeye sauti? Neno la Mungu inasema, Biblia inasema. Turudie kwa Biblia. Niliwaambia nabii, ukitaka kumrudisha Biblia unapata shida. Turudi kwa Biblia. Eh Bwana, fungua kwanza Biblia yako hapo. Isaya kama 49. Fungua hapo. Huyu anafungua. Soma. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Milima yote wanasema nini? Milima yote. Sasa kwa nini wewe unasema ni wewe na milima ingali? Bwana wabariki. Mnafuata vizuri? Na mpaka saa hii milima yote kwa Israeli ingali. Hakuna hata mlima mmoja ulishuka. Ninaongea maneno wapendwa, Mungu awajalie, Mungu awasaidie. Kwa sababu Yesu Kristo ni sawasawa jana, leo na hata milele. Watu mnaweza kuwa mkiongojea ahadi fulani na ile ahadi imeshatimia. Bwana wabariki. Mpaka saa hii milima ingali. Sasa nabii anafasilia kwa hiyo mahubiri yake ya hiyo mahubiri anahubiri, Mungu amejificha katika unyenyekevu. Hiyo mahubiri ya mwanzo ya vitabu ya mihuri, mahubiri ya mwanzo, nabii anasema Yohane Mbatizaji alipokuwa akihubiri huko, anasema milima yote ilishuka. Vile tu Mungu alisemaka milima itashuka, mahubiri ya Yohane ilishusha milima yote. Nabii anafasilia, anasema milima ilishuka namna gani? Anasema ule wakati Wafarisayo wanamjia Yohane. Wafarisayo ni watu ambao walikuwa na heshima kubwa sana Muisraeli. Lakini wakati wanafika kwa Yohane, Yohane anawatazama anasema, nyinyi uzao wa nyoka. Nabii anasema mtu kama Mfarisayo kumshusha mpaka mkiwango cha nyoka ilikuwa kumshusha sana. Anasema hapo njo milima ilishuka. Kisha Yohana anasema mko mnajivuna, mnajiita wana wa Ibrahimu. Si Mungu anazichukua mawe na anaifanya kuwa wana wa Ibrahimu. Nabii anasema kuchukua lijiwe lenye halina uzima kulilinganisha na mwana wa Ibrahimu ilikuwa ni mabonde yamepanda. Kisha nabii anasema wakati waskari wanamjia, anawaambia nyinyi mtosheke na mshahara wenu. Anasema hiyo njoo barabara za kukunjama kunjama zikanyoshwe. Lakini kikawaida hivi milima yote ipo, bonde zote za huko zipo, njia zote zenye zilikuwa zinagunjama hata saa hii zipo. Bwana wabariki. Lakini neno la Mungu imeshaka timia. Bwana wabariki. Lakini hata hivyo Israeli mpaka saa hii, Isa tunaongea, Isa tuko hapa huko Israeli wangali wanaongojea bikira achukue mimba na azaa. Wayahudi iye nyinyi hapa, nyinyi watu wa mataifa, Yesu ameshaka kuja, bikira ameshaka zaa, Yesu ameshaka zaliwa, alikufa, alifufuliwa, mnakuwa mnaongojea ujio wake wa pili. Lakini kwa Israeli hata kuzaliwa hajazaliwa mpaka saa hii. Wayahudi wakati walikuwa wanarudi kwao, walikuwa wanasema tunarudi sababu Masia aliahidi kama atakuja. Tunaenda kuongojea jinsi Masia atakuja. Bwana wabariki. Amina.
Sasa tusome kitu moja ndani ya nabii. Ahadi za Mungu anazionea ni kwa maandiko, kama maandiko yanatimia au hapana. Na mtafsiri wa maandiko ni nabii. Nabii njoo anapaswa atuoneshe kama andiko inatimia bado ama imeshatimia. Tusome nabii. Tunasoma kwa hii kitabu yake, mahubiri yake, Unveiling of God.
Kufunuliwa kwa Mungu, para ya 68.
Nadhani tungali na muda wetu, sivyo? Tuanze anzia hapo. Kila mmoja ajipatie nafasi ya kusoma. Itakuwa vizuri tusome. 68, paragraph 68. Unveiling of God. Paragraph 68. Sawa. Notice.
Tazama,
Wewe anza angalia hapo. Notice now he came first as a prophet.
tazama sasa, alikuja mara ya kwanza kama nabii.
Hapa sasa nataka niwasomee mambo ambayo nilikuwa ninawaambia hapa kuhusu mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Ndio nataka tuanze kuisoma sasa. Notice now, he came first as a prophet and then they crucified him.
Tazama sasa, alikuja mara ya kwanza kama nabii, nao wakamsulubisha.
His own crucified him.
Wale watu wake mwenyewe walimsulubisha.
He came as a son of man.
Akaja kama mwana wa Adamu.
Then after the Holy Spirit came,
Kisha baada ya Roho Mtakatifu kuja,
he was then the Son of God.
akawa yeye ni mwana wa Mungu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
He was the Holy Spirit,
Alikuwa ni Roho Mtakatifu,
Son of God.
mwana wa Mungu.
He lived through the church ages and so and as a son of God.
Aliishi kupitia nyakati za kanisa kama mwana wa Mungu.
Now in the millennium,
Sasa katika utawala wa miaka 1000,
shikeni hiyo maneno. Now in the millennium, he'll be son of David,
katika utawala wa miaka 1000 atakuwa ni mwana wa Daudi,
sitting up on the throne of his father.
akiketi kwenye kiti cha enzi cha baba yake
David is the son, David, oh yes.
Daudi.
He is the son of David now.
Yeye ni mwana wa Daudi sasa.
Hapo kutalo miaka elfu. And remember, between the Son of God and in the Laodicea church age, they put him out.
Nakumbukeni katikati ya mwana wa Mungu na katika wakati wa kanisa la Laodikia walimtupa nje.
And in Luke, he said he would be revealed again as the Son of Man.
Na katika Luka yeye alisema kwamba angefunuliwa tena kama mwana wa Adamu,
See, the prophet fulfilling the rest of it. See,
yule nabii akitimiza mengine yote. Naona
the scriptures tie perfectly together.
maandiko yanaumana vizuri kabisa, kikamilifu kabisa.
Son of Man, Son of God, Son of David.
Mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi.
What was it?
Ilikuwa ni nini?
It is the same God all the time, just changing his form and morphing.
Ni Mungu yule yule wakati wote, akibadilisha tu umbo lake enmorphe.
He just changed it.
Yeye analibadilisha tu.
It is a great drama to him.
Ni maigizo makuu kwake.
He is acting it out.
Yeye anajaribu, analiigiza.
He came as a son of man, a prophet, done exactly even that little woman in all of her sin.
Alikuja kama mwana wa Adamu, nabii, fanya ka vile vile
There at the well, she recognized him.
na yule mwanamke mdogo katika dhambi zake pale kisimani, yeye alimtambua.
She said, we know the Messiah is coming, which is called the Christ.
Alisema tunafahamu kuwa Masihi anakuja aitwaye Kristo.
What he do? See, she recognized because she was a predestinated seed.
Alifanya kwa kuwa yeye alitambua kwamba Yeye alikuwa ni mbegu iliyoteuliwa kimbele.
Then she, where the rest of them didn't recognize it, they had nothing to recognize with.
Mahali ambapo wengine wote hawakumtambua, hawakuwa na kitu cha kuweza kuwasaidia kumtambua.
They were in sin to begin with.
Walikuwa dhambini kwa kuanzia.
Okay. For his acts, he changes his form.
Kwenye matendo yake hubadilisha umbo lake.
Then he came the form of Son of Man.
Ndipo akaja katika umbo la mwana wa Adamu.
For the Reformers' age, Wesley, Luther, and all down through, then we find out that they got it so bundled up.
Kwenye nyakati za watengenezaji kina Wesley, Luther, kote huko chini kupitia huko wote walijichanganya.
Okay, sawa basi. Mungu awabariki. Nabii anaonesha wazi katika vizazi saba vya kanisa alikuja kama mwana wa Mungu. Baada ya kumaliza mwana wa Adam akaja kama mwana wa Mungu. Bwana awabariki. Tusome andiko ingine. Acha kwa tuone hapo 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 hapo. Okay, tunasoma hii kitabu.
Does God change his mind? Je, Mungu hubadilisha nia yake? Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 1965, para ya 169.
Nataka mlione hilo.
69.
Sawa? Now Jesus came in three names.
Sasa Yesu alikuja katika majina matatu:
Son of Man,
mwana wa Adamu
which is a prophet.
ambaye ni nabii,
Son of God,
mwana wa Mungu
which went through the church age.
ambaye alipita katika nyakati za kanisa,
Son of David.
mwana wa Daudi.
But in between the Son of God and the Son of David,
Lakini katikati ya mwana wa Mungu na mwana wa Daudi,
according to his own word,
kulingana na maneno yake mwenyewe
Neno lake mwenyewe.
and according to Malachi 4,
na kulingana na Malaki 4
Bwana wabariki, and many scriptures,
na maandiko mengi,
he is to return back into his church in physical form.
yeye anatakiwa kuja tena ndani ya kanisa lake katika mwili.
Bwana wabariki. Sio kama mlifuata vizuri. Nataka tu urudie tena pale, urudie pale between. No, tunaweza anzia hapo.
Pale kwenye between.
Kulikuwa mfano ambao nilileta hapo kama mnakumbuka. Bwana wabariki. Nilionyesha hivi, ndugu, tafadhali, tafadhali. Unaweza simama hapa. Sawa. Hapa mwanzo, ndugu, tafadhali, tafadhali. Huyu ni mwana wa Adam. Ndio mwanzo kabla kanisa yaanza, vizazi vya kanisa vyaanza, Mungu alionekana kwa hii dunia akiwa mwana wa Adam. Aliitwa Yesu wa Nazareti. Njoo huyu ndugu, mfano. Sawa? Alipokufa kufufuliwa kwenda mbinguni, hiyo umwana wake wa Adamu imekwisha. Sawa? Ndugu, tafadhali unaweza kuchama huko. Sawa. Sawa? Mwana wake wa Adamu